Bwana Yesu asifiwe na Mispa. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu, ndani ya miaka 15 ametushindia, na hata sasa tupo na tutaendelea kupokea miaka mingine 15 ya ushindi kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Nina mambo ambayo Mungu amenitendea, mengine nilishayashuhudia na kuna mengine ambayo sijayashuhudia, naomba nialete mbele yenu. Kuna siku ambayo mtumishi alikuwa anatamka hapo kwamba watu wapokee mashamba. Alipokuwa anatamka watu wapokee mashamba, wapokee viwanja, nilitoa sadaka. Nikamwambia Mungu, naomba ukafanye njia, sijui mashamba yatatokea wapi, sijui itakuwa wapi, lakini Mungu njia zako ni nyingi wala hazichunguziki. Namshukuru Mungu ametupa eka 6 ambazo ni za kwetu, ni mali yetu sisi.
Mpe Bwana makofi ya shangwe zaidi.
Ni kwa kupitia matamko ndani ya mtumishi wake. Ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi, maana peke yake anastahili, na ni Mungu ambaye ana upendeleo. Haangalii mrefu wala mfupi, anaangalia moyo wako.
Lakini mimi ni mrefu.
Na mimi pia ni mrefu. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Mtumishi alikuwa anatamka ofisi. Kuna siku tulikuja hapa siku ya Jumanne, mtumishi akasema kwamba tutaenda kupokea ofisi. Nikamwambia Mungu, mimi ni mmoja wapo, naomba ukanipe ofisi. Haijalishi ni mimi au ni binti yangu, naomba ukanipe ofisi. Mungu wa mbingu na nchi amefanya, amenipa ofisi kwa ajili ya binti yangu.
Binti njoo, mradi binti anaangalia binti, njoo binti wa mama. Tembea haraka, tuokoe muda.
Saidie kushikia mic apandishe juu kidogo. Ah, sawa.
Mpe maiki yeye sasa. Imekuwaje?
Naomba nimalizie alafu nimpe dakika.
Ah, sawa.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Nina mtoto wangu wa pili wa kiume, ni rafiki yake na mchungaji kiongozi, ni rafiki yake sana, yaani rafiki yake sana, hana kitu anachomficha. Alipokuwa ninamwandaa kwenda chuo, nilikuwa nateseka sana, kuanzia hatua sekondari alikuwa ananipandisha na kunishusha, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamtesa ndicho alichoenda kukisomea. Alipokuwa shule ya msingi alikuwa ananipandisha na kunishusha, akawa sekondari ikawa vile vile. Hao watumishi hawakuniacha. Hata nilipokuwa naitwa shuleni kuna kitu amekifanya, watumishi wa Mungu walikuwa waniacha. Na alipofaulu kwenda form 5 akakataa, akasema yeye akaenda chuo, akasomea kile ambacho kilikuwa kinamsumbua. Namshukuru mchungaji kiongozi aliniambia mtoto usimpindishe, mnyooshe kile anachokihitaji. Baba akaniambia mnyooshe kile anachokihitaji. Ninamshukuru Mungu niliapply chuo na nikapata kile chuo. Akaenda chuo, alipofika chuo akaniambia, mama, kumbuka naandikaga barua kila itopo leo tunapoandika ambapo tuandike mahitaji, naandika hitaji Mungu anipe mfadhili. Kwa mama, naomba Mungu anipe mfadhili. Nikamwambia Mungu, kumbe unasikia. Mungu nipe mfadhili juu ya huyu mtoto. Hakika Mungu aishivyo, amenipa mfadhili kwa ajili ya ule mtoto.
Mpa Bwana makofi ya shangwe.
Mtumishi alipokuwa anatamka wafadhili juu ya watoto, nilikuwa namwambia Mungu, mama G ametoa mfadhili na mimi niko nyuma yake. Kila alipokuwa anasema mimi nimepata mfadhili, na mimi nilikuwa nasema niko nyuma yake, na mimi sasa niko mbele, nimepata mfadhili kwa ajili ya ule mtoto.
Nyanyua mikono yako niombe kwa ajili ya ufadhili juu yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaruhusu ufadhili uje ndani yao kwa ajili ya watoto na hata wale wote ambao wanafanya kazi hawaoni matunda, nami natamka ya kwamba na wewe ukapokee kile ambacho unahitaji katika moyo wako. Mshukuru Mungu kwa makofi yako.
Mchungaji kiongozi, Mungu akubariki. Sina ninachoweza kukupa na wala sina ninachoweza kukuambia, ila Mungu wa mbinguni anajua. Mungu wa mbinguni anajua atakuweka kwenye nafasi gani. Na huyo mtoto ameniambia nisikupe zawadi, ataileta yeye mwenyewe, maana ni rafiki yako. Uliombea ile barua na ukaniombea, nikaenda kama ulivyoniongoza, na ikafika ile siku watoto walipofunga shule, yeye hakufunga. Mkuu wa shule akamwambia ninakuhitaji, akabaki chuoni. Alipobaki chuoni, wakaja wazungu wanafanya field, wakafanya field na ule mtoto wangu, walimpenda na wakamwambia kuanzia sasa sisi ndio tutakaye kusomesha mpaka utakapomaliza chuo. Kwa hiyo sifa na utukufu ninazirudisha kwa Mungu aliye juu, anayemtumia mchungaji kiongozi. Anamtumia na ana upendo wa pekee. Ni nyie tu hamjamuelewa, ana upendo ambao hata haufananishwi na chochote. Sifa na utukufu ninamrudishia yeye peke yake. Mungu wa mbinguni ameendelea kunifanyia ni mengi, ni mengi, ni mengi sana sana. Hata afya nilionao ni ushuhuda pekee.
Asante, asante mama.
Asante.
Huyo mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenipa ofisi.
Asante, ubarikiwe. Twende baba. Nenda na Mama, tembea haraka kidogo, tuokoe muda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wana Mispa, kama una amani punga mkono wako namna hii.
Punga kwa vigelegele kwa Bwana.
Basi tangu tumeanza huduma hii, tangu tumeingia kwenye huduma, kulingana na amani iliyokuwepo kuanzia tumeanza kwenye huduma, ni mambo mengi sana Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo mengi tena makubwa sana. Kwanza, kitu cha kwanza Mungu ameniheshimisha. Nimekuwa nikipata kibali kila ninaposimama, kila ninapokaa, kila nitakaposimama.
Pe Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kila mahali nitakapoitwa, iwe ni kikao cha aina yote, mimi lazima nichaguliwe kwa mwenyekiti. Kwa hiyo na sehemu ya kuwa wenye viti sehemu nyingi, mpaka mke wangu ananiambia kwamba hicho kikao usiende, maana utaenda kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hapa wewe ni mwenyekiti wa kwaya.
Amen. Hiyo ni kibali ambacho Mungu amenipa tangu nimeanza huduma hii.
Safi kabisa. Nyanyua mikono niwaombee kibali, kibali. Sema, ee Mungu, nahitaji kibali kutoka kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Twende kwenye lengo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kuhusu mambo ya mashamba, ndio usiseme mimi ndio bwana mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana, makofi ya shangwe.
Hakuna sehemu nitakayokwenda hata kama ni kukodisha shamba, niache kununua shamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi nina eka 10 na zote zimejaa na zote zina mazao.
Bwana, makofi ya shangwe.
Yaani sasa hivi tunapoongea na kama mvua inaonyesha namna hii huwa naihamishaga. Hata jana ilikuja nikaihamisha kule, nikapigia vijana kule shambani wakasema,
Kumbe wewe ndio umenihamishia mvua, ndio maana nataka inyeshe hapa.
nikaihamisha kule wakasema mvua imeanza kunyesha vipi huko? Nikamwambia pokeeni hiyo mvua, inakuja bado itaongezeka nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kuwepo kwenye huduma kwangu mimi ni ufahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwepo kwenye huduma kwangu mimi ni utajiri. Mimi sijawahi kupungukiwa hata siku moja. Kama jinsi mnavyoona namna hii, kwamba msione kwamba labda mtu ni mtu ambaye ameisha. Hapana. Mimi nikitaka hata kununua gari hata kesho mimi nanunua gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa neema ya hii huduma Mungu amenibariki. Nimekaa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Jamani, si mnaona wenyewe? Kwani lazima uambiwe? Uone kafriji kidogo kabakia leo. Hebu mgongee mwenzako alafu mshangilie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikaa miaka 10 bila, nilikuwa na biashara yangu kule mjini. Nikakaa miaka 10 bila kufungua ile biashara. Lakini juzi ni kwa kupitia mwaka 2024, ile mwaka wa kupandishwa kuwa uchumi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimsihi Mungu sana, nikamwambia Mungu, sasa nahitaji ile ofisi. Nahitaji kuwa na ofisi katikati ya mji, sitaki nje ya mji. Lakini Mungu ametenda miujiza, sasa nina ofisi pale mjini na
Pe Bwana makofi ya shangwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefungua duka kubwa la vifaa vya umeme. Kwa hiyo tunatarajia wanamispa wote wakifika mjini wakitaka vifaa vya umeme wanipigie tu simu.
Waelekeze ni wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pale mtaa wa Lemolosi hapa shule nani ama nyumba za kanisa za Saleh. Ukienda na hiyo utakuta duka la vioo, ukiingia utakuta hoteli moja inaitwa Peace Hotel. Hapo hapa mjini hapo. Ukitoka stendi ndogo hapo Peace Hotel. Peace Hotel kuna frame ziko kwa hapa hivi, kwa hiyo mimi na frame pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninawakaribisha sana.
Ngoja kwanza bwana. Nyanyua mikono. Ndio. Sema na mimi miongoni mwao nitafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa.
Amini miongoni mwao nitafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa,
Sema kwa sauti, naenda kupokea ofisi na mashamba kama alivyo shuhudia mbele za Mungu.
naenda kupokea ofisi na mashamba kama alivyo shuhuda.
Sema amen kubwa.
Kwa hiyo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa sisi huduma. Hii huduma kwangu mimi nimesema yaani hamna jinsi ya kuweza kuielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukaja ukaniambia sijui huduma imekuwaje, sijui yaani hiyo ni mimi unanigusa. Ni sana unanigusa mimi. Kwa hiyo mimi nikisikia hata nikikutana na mtu akiniambia vipi kwenye huduma kunaendelea kitu gani? Ah, mbona hatuoni hivi na namwambia wewe endelea kukaa, lakini mimi nachojua kwenye huduma pale ni nini unapata hapo kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma haijawahi kukuacha hata siku moja, na mimi sitaweza kuiacha huduma hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwe kuna maombi mahali hapa, kuwe kuna nini mahali hapa, mimi nakuwa namba moja. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa huduma kuwepo kwa Miaka 15 na sisi tuna shukrani mbele za Mungu, tumesimama kwa kidedea kwa ajili ya huduma na kupeleka mbele za Mungu shukrani zetu kwa ajili ya yale yote ambayo Mungu ametutendea. Mungu awabariki